Mtaala unaozingatia umahiri CBC umepewa kipaumbele katika shule za msingi ili kukidhi na kugundua talanta za wanafunzi wakiwa bado shuleni, huku mahimizo ya uendelezaji wa mfumo huo yakiendelea katika shule mbalimbali eneo la Magharibi. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na taarifa hiyo kwa kina.
CBC ni mfumo mpya wa elimu ulioanzishwa mwaka wa 2017 Disemba. Chini ya mfumo huu, maendeleo ya kila mwanafunzi yanafuatilia kwa muda wa miaka 2, 6, 3, 3, ikigawanywa katika viwango vitatu vikuu vya elimu, yani elimu ya awali PP1 na PP2, elimu ya msingi na elimu ya shule ya upili na elimu ya juu na elimu ya chuo kikuu. Kampeni ya kuimarisha mfumo huu wa CBC unaendeleshwa kote katika maeneo ya magharibi ikiwemo kaunti ya Kakamega, Trans Nzoia, Vihiga, Uasin Gishu miongoni mwa zingine. Na hii leo mawasilisho hayo yamekuwa katika kaunti hii ya Bungoma katika shule ya Christ the King, ambapo Lulan Kalu ambaye ni mwanzilishi wa suala la kuelimisha wanafunzi katika sekta ya CBC alielezea kwa kusema CBC sio tu kwa masomo ila kwa sanaa na kukuza talanta kwa wanafunzi.
Sasa mimi nimefanya utafiti na nikagundua kwamba mambo mengi ambayo yanahusiana na mtaala huu wa CBC ni mambo ambayo mimi nimebobea nayo tu katika hizi tasnia nimezitaja. Kuna mambo ya uigizaji, kuna mambo ya hadithi na ngano, utambaji wa ngano na hadithi, kuna mambo ya lugha yenyewe ya Kiswahili, kuna mambo ya uanahabari na mengi sana ambayo yanahusiana na talanta kwa ujumla. Sasa mfumo huu wa sasa wa CBC unasisitiza kwamba hakuna mwanafunzi atakayeachwa nyuma, sio kama ule uliopita ambao unakariri vitu vingi alafu unategemea alama zile za kuenda chuo kikuu ama wapi. Wengine walikuwa wameachwa nyuma sana, lakini mfumo huu sasa ni wa kutathmini watu wanataka nini, wana weledi wa jambo gani.
Mkurugenzi mkuu wa umahiri wa mfumo wa CBC Edward Nasoho alielezea kiundani maana ya CBC ambapo ni kufanya kitu kilicho sawa bila tashwishwi.
CBC stands for Competence Based Curriculum. The word competence means doing something and doing it perfectly. It is for this reason that I've combined my efforts with my colleague Lolan Kalu, who has been in the field, so that we can move around the whole of Western region, starting from Vihiga, going to Kakamega, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, and some parts of Uasin Gishu, enlightening the students and all the teachers about the CBC curriculum.
Hata hivyo, kunao mfumo uliokuweko kabla ya 844 ambao ni 27423 na mwisho kufikia ule wa sasa hivi wa CBC 2633.
Remember, we've had the 844 system, and before the 844 system, we had the older system, which was 2 2 7 3 and 2 7 4 2 3. That is the older system. After a certain time came the 844 system, and by the regulations of the UNESCO, a system must be changed after every 5 years. It is for this reason that the government saw it very prudent for us to come with a competence-based curriculum. And the reason why we are going for competence-based curriculum is that we have a lot of talents out there. Now, these talents go at a waste. Now, the curriculum itself has come up with the three pathways. The first pathway being STEM, which is a combination of science, technology, engineering, and mathematics. The second one is social sciences and arts. And the third one is where we are having the creative arts and social sciences and linguistics. And the last one is the arts and sports.
Aidha, mfumo huu wa CBC una changamoto mingi hasa katika sekta ya utoaji wa matumizi kwa wanafunzi, ila wazazi pamoja na walimu watakiwa kuzidi kuzoea mfumo mpya maana ni wenye mafunzo zaidi kuliko mifumo ya awali. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.